Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ana Kasembe, mkazi wa Kilonga Wima, Mbezi Beach, amelalamikia uvamizi na uvunjwaji wa kanisa bila taarifa wakati kesi ya mgogoro wa eneo hilo ikiwa bado inaendelea mahakamani. Kasembe ameeleza kuwa watu zaidi ya 30 pamoja na greda la ujenzi wa barabara walifanya uvamizi katika eneo hilo.
Ili eneo liko ndani ya kesi na tunaunguruma kesi mahakamani. 2020 hukumu ilitoka. Kwa sababu kesi niliongea mimi peke yangu, wenzangu wote walikimbia, Mapunda alikimbia, familia Fusi ilikimbia. Ilisubiriwa mahakamani takriban wiki nzima. Jaji akatoa maamuzi. Maamuzi aliyotoka, maamuzi alikuwa sio sahihi. Kwa sababu wao walidai kwamba amesikilizwa Ana peke yake, wao hawajasikilizwa. Kwa hiyo tukakata rufaa, mimi nikakata rufaa, Modesti akakata rufaa na familia Fusi ikakata rufaa. Jumamosi akaja tena. Akaja na mabouncer, na hisi mabouncer 30 na kijiko. Nikaomba tena msaada polisi, ikaja defender. Alikuwa mule akatuambia nendeni tena Kawe.
Kesi imeunguruma mahakamani, ikatoka nini maamuzi kwamba mamangu akawa ameshinda, lakini jina liloshinda lilikuwa ni jina la nani? La marehemu babu yangu. Katika kuelezea huko madokumenti, ukabidi tena afanyaje wakati rufaa, hawakuelewa katika ule ushindi. Ikabidi tena kesi ungurume, imeanza tena kuunguruma kesi.
Sina taarifa kwamba nimevamiwa eneo langu au kuna ubomoaji. Nimeona watu wamoja kutubomolea kanisa letu, nadhani huku nyuma mnaliona. Alafu sitoshe mwenyekiti wetu hayupo madarakani kwa sababu ya uchaguzi.
Mwanafamilia wa mlalamikaji, mchungaji wa kanisa lililovunjwa, amesema kanisa hilo limevunjwa huku vitu vya thamani na samani vikiharibika vikiwa ndani bila kuruhusu kutolewa.
Kila kitu kimevunjiwa kikiwa ndani. Kama utaona kule nyuma kuna viti ama nini, tumetoa sasa hizi, ikiwa sasa hizi ni saa 4 asubuhi. Nimetishiwa mara nyingi na mwisho kabisa ndio imetokea hivi kuvunjiwa kanisa.
Tuendelee na Kurasa. Madaktari kutoka mikoa 6 ya nyanda za juu kusini wameanza mafunzo kwa lengo la kufanya utambuzi wa magonjwa yatokanayo na kazi ili kusaidia wagonjwa kupata huduma za matibabu kwa haraka pindi ajali zinapotokea. Wakizungumza katika mafunzo hayo ambayo yanafanyika mkoani Iringa, madaktari hao wamesema kuwa elimu hiyo itasaidia kukabiliana na changamoto zilizokuwa kikwazo katika utendaji wa kazi zao.
Kutana na changamoto mbalimbali kwa wagonjwa wa aina tofauti, na wakati mwingine tunashindwa kuwafanyia tathmini, lakini tunatarajia baada ya haya mafunzo kila mmoja wetu ataweza kufanya tathmini kwa mgonjwa kwa usahihi na kutoa ushauri sahihi kwa mgonjwa.
Kwenye hii semina tunatarajia tutoke hapa tujue vitu vingi, kwa mfano tofauti ya madhara ya kazini, ya kudumu, ya muda mfupi, au mtu akija amepata tatizo fulani unamsaidieje, kuna process gani za kufuata, nani wa kumuona.
Na kwa kufanya hivi tunahakikisha kwamba wagonjwa au wanaopata ajali zinazotokana na kazi katika kanda hii wanaweza wakapata huduma haraka haraka. Hawa madaktari ndio first point of contact, ambapo kutokea hapo basi taarifa ambazo watakuwa wamezikusanya toka kwa wateja wetu watazileta WCF.
Kwa sasa madaktari 1606 wamesha kupata mafunzo ya awali, General Medical Practitioners Training. Niwaombe mtumie elimu mtakayoipata hapa kwa kuhakikisha wafanyakazi wa nchi hii popote walipo wanapewa huduma zinazostahili na kulipwa fidia stahiki kwa wakati.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wanaolazimika kuleta daladala zao katika stendi ya Msumi C kutoka Msumi B wamesema kwamba stendi hiyo bado haijachangamka kwa kukosa abiria na kwamba wanachoma mafuta yao bure. Wakati hayo yakijiri, madereva wengine wamesema kwa sasa walau hali imeimarika na kwamba changamoto kubwa ni barabara mbovu zinazoharibu vyombo vya moto.
Moto bwana, hii ni kwamba hamna mtu, hamna abiria hapa. Kama unavyoona gari hivyo kuja hapa inaondoka haina kitu. Tunawahi Msumi ndio kwenye abiria kule. Huku bwana ni wananchi wa huku waliomba kwamba wao wafikishiwe hii huduma, lakini hamna watu.
Kwa hii stendi naona kama kidogo mwanzoni ilikuwa hakuna abiria. Sasa hivi kidogo ndo tunaona kama abiria wapo wapo. Ila sasa changamoto kubwa ya huku ni barabara. Hakuna yani hamna kingine zaidi ya barabara.
Mandhari ya stendi hairidhishi kivile kwa sababu ni eneo ambalo yani Kiujumla haparidhishi kwa sababu hata ukiifuata hii barabara mpaka sasa hivi hatujachongewa barabara, ingawa tumeambiwa siku kuna mkataba umeshasainiwa, lakini bado hatuna imani kivile, kwa sababu ile daraja pale mlipovuka pale limevunjika muda mrefu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.